Down the numbers that matter to you.
Is 1.2 billion people. One manufacturing job creates 15 jobs outside the factory.
I am Carol Nderi in Nyeri, and this is KTN News.
Raila Odinga kuongoza kikosi cha ODM huko Tononoka hapo kesho, huku Jubilee ikifanya mkutano wake mjini Malindi. Familia moja yatambua kwamba mmoja wao alifariki kutokana na athari za ukame katika kaunti ya Garissa. Na tumekuonyesha namna watu wanavyopata utulivu katika maeneo ya Samich, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya taarifa zetu za KTN Leo Wikendi, sehemu ama makala ya Wako Wapi. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tunaye Bizuri hapa, ataweza kutuambia siku hizi ako wapi ama jina lake halisi ni Peris Wambui. Lakini kabla ya kuzungumza naye, tuangazie taarifa moja hapa ya michezo ambapo Dismas Indiza ndiye Mkenya ambaye ameorodheshwa katika nafasi bora zaidi baada ya kukamilika kwa siku tatu ya mashindano ya gofu ya Kenya Open katika uwanja wa gofu wa Muthaiga. Indiza kwa sasa anaorodheshwa katika nafasi ya 16 huku Riz Charania akiwa katika nafasi ya 31. Mkenya mwingine Simon Ngige alimaliza siku ya tatu katika nafasi ya 48.
Leo nimecheza,
Mashindano haya ya Kenya Open yatakamilika siku ya Jumapili.
nimefurahia kucheza leo mzuri.
I think the pressure was much higher trying to make the cut. I mean, I have not made the cut in the Kenya Open since I started playing it. So yesterday when I had the chance, I think I was a lot under pressure trying to just hold my round and make the cut. And then today, I mean, once I made the cut, that was my initial target. Today was a lot more relaxed, and I enjoyed it a lot more today. And I guess that's the formula to play a little bit better.
One day we'll win Kenya Open. Maybe we need just to play a lot of tournaments in this country because we don't have a lot of tournaments. You know, game of golf is you need to play a lot.
Basi mtazamaji, karibu kwenye makala ya Wako Wapi. Bibie, karibu sana. Sijui nikuite jina lipi, sijui kama jina hayo yote ni jina lipi unalolipenda sana.
Zote ni zangu.
Aha.
Ukiniita Bizuri napenda zaidi.
Lakini kuna lile ambalo aha.
Bikasri.
Bikasri. He, ulikuwa mama mnoma sana.
Kabisa.
Karibu sana kwenye kipindi cha Wako Wapi.
Asante Mary.
Wakenya wanakupenda, wameshinda wakiuliza Zuri, Bikasri alienda wapi, ndiposa tukakutafuta, nasi tunasema asante kwa kuweza kufika.
Oh. Asante kwa kunikaribisha.
Karibu sana.
Asante.
Sasa uko wapi siku hizi baada ya Tausi kuisha? Nadhani wengi wanakuassociate na Tausi. Siku hizi wasipokuona wanashangaa ulienda wapi.
Sana.
Waambie basi uko wapi siku hizi.
Mimi niko usanii sijawacha, sidhani nitawacha kwa sababu hata nikifika miaka kama ngapi, 50 na hata si 50, 90, bado kuna ile sehemu ya kuigiza ya wazee.
Naam. Ya uzee. Naam.
Kwa hivyo nitakuwa bado kwenye usanii, lakini sana ninahusika na shughuli za kanisa.
Naam.
Niko kwenye uigizaji wa kanisa. Kanisa letu lina watu wengi wanapenda uigizaji.
Naam.
Sasa wakati wangu mwingi huwa ninatenga kwenye nafasi hiyo, lakini bado niko kwenye vipindi vingine vingi.
Naam. Una maana kwamba ukiigiza kanisani unalipwa kidogo ama sadaka unagawiwa kidogo ama unajitolea?
Hapana, ni ya kujitolea.
Naam.
Ni talanta ambayo Mungu alinipa, na kwa hivyo mahali ambapo ningependa kurudisha hata shukurani zangu na kuitumia vile alivyotaka nitumie, naona ni kanisani.
Kando na uigizaji, wewe ni mchungaji?
Tuseme kwa njia fulani mimi ni mchungaji kwa sababu wa kanisa kwetu niko kwenye sehemu ya youths, vijana, na pia kwenye watoto.
Naam. Naam.
Alafu kwa jumla niko kwenye drama, na drama inahusisha kila mtu.
Kuna wazee, kuna vijana, vijana ndio wengi na watoto wanapenda kuigiza sana.
Naam.
So kwa ufupi naweza sema pia mimi ni mchungaji. Mtu yeyote ambaye amekubali kuwa mwito wa Yesu ni mchungaji.
Naam. Naona ukituombea baada ya makala haya kidogo utuachie baraka, usiende nazo.
Nitawaombea. Siwezi enda nazo.
Una maana kwamba umeigiza kwa muda gani? Miaka mingapi?
Nimeigiza kwa miaka mingi kwenye runinga ni kuanzia siku za Tausi.
Naam.
Hiyo ni miaka ya 90s kwa sababu kama Rukia ni vile tu tulimaliza shule tukaingia kwenye Tausi.
Naam. Shule unamaanisha class 8 ama form 4 ama university?
Hapana, form 4.
Pengine form 6.
Hapana.
Lakini hiyo iliisha kitambo.
Hiyo ungenizeesha sana lakini
Naam. Ah, mimi nimefanya form 6. Naam.
oh, ala, ai, wewe ni mtu wa ai, kweli hapo nime doubt lakini tulikuta ala, hiyo tutaongea kando.
Mimi si 844. Kwani nimekuwa mzee sana? Aha. Sisi ni wale tulikuwa tunavuka. Naam. Ni ukweli. Naam. Tutaongea kando bila shaka. Naam.
So nilianza uigizaji nikiwa mdogo. Nyumbani kulipokuwa na sherehe, nilikuwa napenda sana kutumbuiza my uncles, my aunties kukiwa na sherehe.
Naam. Naam.
So hapo ndio uigizaji wangu ulianza. Kwanza nilikuwa very inspired na Vitimbi. Wajua Vitimbi ilianza tangu 70s, 80s. Kwa napenda vile mzee Ojwang anapanda juu ya meza, anabebwa na mama Kayai.
Naam. Naam. Umeigiza katika filamu ama vipindi vingapi?
Nimeigiza vipindi vingi. Juzi nilijaribu kuandika CV yangu, ikapita.
Kuona imejaa, imezidi. Naam.
Nimeigiza kwenye vipindi vingi sana, KBC, KTN, Mnet, Maisha Magic na pia wapi kwingine. KTN kuna kipindi ambacho nimeficha ambacho kiko saa hizi kia Kikwetu Productions.
Naam. Naam. Na maana kwamba umemzungumzia Mzee Ojwang katika ulimwengu wa uigizaji, ni nani kimataifa na hata humu nchini, ni nani ambaye unamuenzi sana, awe yupo ama hayupo kwa sasa?
Wa. Ni wengi,
Yule ambaye ulikuwa unamwangalia unaona kama hivyo ndo mimi nataka kuwa.
ni wengi.
Tupe tu wawili.
Ningesema nilikuwa inspired sana na akina Ojwang na kile kipindi kilikuwa kinaitwa Tushauriane.
Naam. Naam.
Esther alikuwa nampenda sana na Dennis na Joe. Sina mtu mmoja haswa, nikiangalia kipindi fulani huwa nachagua mtu mmoja huwa, lakini huwa napenda comedy sana, so mtu yoyote ambaye yuko kwenye vipindi vya kuchekesha huwa napenda sana kuona hivyo vipindi.
Naam. Naam. Ulipomaliza kidato cha nne ukasema unataka kuwa mwigizaji, wazazi walikuona vipi? Kwa sababu wazazi wengi wangependa hasa wakati ule, heri sasa. Ungemwambia miaka ya 90 kwamba unataka kuwa mwigizaji, wangekuona kama we ni joka. Mzazi anataka ukuwe lawyer, anataka ukuwe daktari.
Kweli.
Ilikuwa vipi kwako?
Kwangu ilikuwa rahisi sana.
Naam.
In fact, my uncle ndiye alienda kunitafutia, akaniambia kuna auditions KBC, ndio nikaenda. Vile nilikwambia nilianza nikiwa mdogo, so all my uncles, sababu sisi sana we are very close, so tuliishi na my grandmother tukalewa pamoja with my uncles and my aunties, so walijua ninapenda uigizaji. My mom was very very supportive. Alikuwa anapenda hata wageni wakiingia asema, "Wambui, si ile mchezo ulikuwa unaniambia?" So haikuwa gumu. In fact alifurahi sana wakati nilipata.
Naam. Uigizaji ulilipa hasa wakati ule?
Haukulipa. In fact huwa nakumbuka mara yangu ya kwanza kuambiwa na producer wangu Kibwana kwamba tunalipwa, nilishangaa, ha? Uigizaji watu hulipwa? Mimi kwangu sababu ya kuigiza toka shule, nilijua uigizaji ni kama hobby. So nilipoambiwa kwamba kuna pesa mwisho wa mwezi ndio nikagutuka, oh, kumbe hii si kazi mbaya, lakini siwezi compare pesa ya siku hizo na pesa ya sasa.
Naam.
Na siku hizi imekuwa nafuu.
Heri kidogo unaweza fanya mambo makuu na hela hizo.
Heri kidogo tu. Nadhani tujafika makuu sana, lakini tunashukuru Mungu tunapata.
Tunaelekea huko. Naam. Haya, basi tuzungumzie, najua watazamaji wanasubiri sana, tuzungumzie Tausi na jukumu lako kama Bi Kasri, kwa sababu haukuwa mchache.
Tunaelekea huko pia.
Mbona ulikuwa mtu wa roho chafu, mtu ambao unatesa watoto wa kambo?
Sikuwa mchache. Ehe. Sasa
Na uko hivyo ama pengine walikuona wakaona, he, huyu dada anakuanga na roho chafu sana, wacha tumpe hii role. Ama ilikuwa vipi wewe ndio ukachaguliwa kupewa role kama hiyo?
ehe, kupewa role kama hiyo.
Naam.
Nakumbuka wakati tulipofanya auditions, nilipewa role ya Dama. Si unakumbuka Dama alikuwa university nini nini, nikafikiria hata sijui mambo ya university vile huwa kunaenda.
Naam. Naam.
Nikaambia kiongozi kwamba sisikii nikiwa comfortable na hii nini Akaniambia ngoja basi tukutafutie. Alipokuja na hiyo part ya mama mdogo, mimi niliposoma tu synopsis nikaangalia hata karakta yangu nikakuwa nimefurahi sana. Sababu kwangu huwa ninaona ukiigiza, nikiigiza mimi kama Peris, nikipewa nafasi ya kuigiza ambayo ni soft, huwa si feel.
Kwa sababu generally kuna kakitu ndani yako ambayo si soft.
Pengine mimi ni mkali, I have rules, huwa nina sheria, lakini katika sheria pia huwa napenda ku have fun.
Naam.
So ninajua pia kuna ukali wangu ndani, lakini si kama wa Bi Kasri.
Naam.
Hey, siwezi nikamtesa mtoto wa wenyewe hivyo.
Hata vile ulikuwa una act, hukuwa unawahurumia. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa una act ukaona hey, nimezidi. Hasa kama ni watoto.
Unajua uzuri kina Rukia tulikuwa rika moja. Kina Rukia, kina City walikuwa kwanza campus. Kwa hivyo wakati tulikuwa tukifanya na nilikuwa mama yao, so kwanza ndio sana natoa ukali zaidi kwa sababu nikiangalia kwangu kwetu ilikuwa fun.
Sasa ulikuwa mama yao sasa.
Kwanza kabla tushike lines tulikuwa tunacheka yetu yote.
No.
So by the time tunaigiza ilikuwa inakuwa rahisi.
Aha. Naam. Naam.
So unatoa tu.
Uhusiano wako na baba yao Bwana Kasri ulikuwa ni vipi?
Tulikuwa tukiishi kama familia. Kibwana Onguso alituweka kama familia, ambapo Mzee Kasri alikuwa kama ndugu yangu mkubwa. Tulikuwa tunamheshimu sana, na uzuri siku hizo hakukuwa kama siku hizi ukipewa nafasi uigize kama bibi na bwana, wakati mwingine watu wanaenda off board, lakini zile siku bado heshima ilikuwa. So tulikuwa tukiigiza tu kama na mheshimu, yeye ni mkubwa wangu kimiaka, na ilikuwa rahisi sana kuigiza na Mzee Kasri.
Naam. Naam. Alafu huyo producer wako Bwana Kibwana ako wapi?
Yuko, nasikia fununu kwamba bado anatengeza vipindi.
Naam.
Huwa tunawasiliana.
Na basi pengine hili ni la jumla, si wewe peke yake. Wanapopeana role katika kama kwa mfano mchezo fulani, kuna pia wale ambao wanaangalia elements za mtu ndo wampe wewe kando, ama wanagawa tu kijumla, kwa sababu unajua ulikuwa na ukali fulani, sasa ndio ikakufaa. Sasa wakikupatia role ya kuwa soft na wewe si msoft, je, kwa jumla wanaangalia hivyo ama sivyo, ili wale watu ambao wanataka kujiunga na uigizaji wajue wakikuja huko watafanya vizuri sana. Kama mtu ni mkali apewe hiyo role, kama mtu ni mcheshi apewe hiyo role.
Wakati mwingi ni ngumu kujua, sababu pia nimefanya kazi ya kuwa producer, nimetengeza vipindi zangu kadhaa. Wakati unapofanyisha mtu audition, ni ngumu kujudge character kabla mtu azungumze.
Naam.
So unampatia ile script, akisoma kulingana hata na sauti yake na vile anavyojibeba, utajua huyu ataweza kuigiza vizuri akiwa kijana msoft ama kijana ambaye pengine ni kichwa ngumu. Wakati mwingine hata mtu mwenyewe anasema, kama mimi nilifeel kabisa singeweza, sikuwa niko na idea msichana wa university huwa ana behave vipi.
Naam.
So sikuwa na hiyo confidence kwamba ningetoa hiyo part vizuri.
Yeah. Kweli kabisa. Na ulikuwa na wakati mgumu kuweza kutofautisha kwa sababu maisha yako yalikuwa ni kuact, uigizaji. Masaa mengi ya siku yako ulikuwa unaigiza. Uliwezaje kutofautisha sasa wewe Bi Kasri mwigizaji na wewe Peris Wambui akiwa nyumbani?
Hivyo ni vitu mbili tofauti.
Kuna wakati ambapo kidogo ungepata mgongano wa karakta.
Haikuwa kwa sababu also setup kama nyumbani sasa hakuna hao watoto wa kambo pia. Ni my mom, my son, my brother, my family ambao tumegrow nao. So mazungumzo ni yale yale.
Naam.
Hakuna vile nitaanza sasa kuambia vibwengo nyinyi.
Unajua kama wacheshi, watu ambao ama comedians, unajua wakati mwingi wanashindwa kuseparate kwa sababu akiona kitu amejoke. Akiona yani inakuwa ni kama maisha yao wanashindwa kutofautisha akiwa kwenye stage na akiwa nyumbani.
Mimi kwangu ni tofauti kubwa sana.
Naam.
Wakati ninapoenda mbele ya kamera na najua hiyo ndio role yangu, nimeivaa mpaka ndani, mwili, roho, na costumes huwa zinasaidia.
Naam.
So nikifika nyumbani mimi ni Wambui.
Naam.
Of course wale like niko na cousins wangu wadogo pia wanapenda drama, huwa tunacheza nao na huwa tuna huo uchezi.
Naam. Na je, kuna siku hata moja umejuta kuwa mwigizaji?
Kifedha ndio, Lakini kiuigizaji sijawahi.
Naam.
Ninashukuru nilipewa hiyo talanta na Mungu na huwa nina enjoy. I think at my best time ni wakati ninapoigiza.
Naam. Na kuna kama mwigizaji umaarufu hasa wakati ule wa Tausi, watu walikuwa wanakufahamu ukitembea.
Wa Tausi.
Je, kuna mambo gani ambayo yalifanyika ambayo yalikufanya ukafurahia sana kwamba wewe ni Peris ama Bi Kasri?
Nakumbuka nikiwa kwenye Tausi, Tausi ilifanya watu waka react tofauti.
Naam.
Tungetembea na Rukia na watu wasalimie Rukia peke yake wasinisalimie. Sababu ni ule mama mbaya.
Naam. Naam.
Haya, lakini wakati nakumbuka fan mmoja tu Kitale ambaye alikuja tu akasema mimi nataka tu kuona Bizuri, na akaniletea mpaka vitambaa vya kutandika kwa meza.
Naam.
Sijawahi sahau.
Naam.
Hiyo ndio one of the times nilienjoy kuwa kwenye, lakini wakati huu mwingine ndio ule mama, huu mama mbaya.
Naam.
Kuna wamama mpaka kwa supermarket walikuwa wananiongelelea kwa Kikuyu, hawakujua ninaelewa.
Aha.
Wameongea, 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 alafu nikapita nikawasalimia kwa Kikuyu, wakabaki na wamesema vitu vibaya vibaya tu.
Naam. Ah, unamaanisha kwamba hiyo sasa ni changamoto ambayo ulikuwa unapitia kutokana na role ambayo ulikuwa una play.
Lakini kwangu hata kama binadamu utafeel, but kwangu nilikuwa naichukua like a positive thing, kwa sababu kama inawauma hivyo mpaka kwa roho, mpaka wakiniona hawaoni uzuri wangu, that means then hiyo part nilikuwa ninaitoa vizuri.
Kweli kabisa.
So ilikuwa inanipa motisha.
Hata ukisema penye unatoka, naona Henry Nyantino anasema nilikuwa nafikiri anatoka Mombasa, kumbe ni wa upcountry. Hiyo umesikia wapi ndio akafikiria wewe ni wa upcountry. Alafu nina swali hapa kutoka kwa Leonard Mambo Mbotela.
Oh.
Anasema, je, umejitolea kuwafundisha wale wanaoinuka ama wanaoinukia uigizaji kwa sasa?
Hilo ninaweza sema confidently kwamba ndio. Kwa hiyo step ambayo nimekuambia kanisani, niko na hao vijana wengi ambao wangependa kuwa wasanii. Wakati tunafanya training, huwa tuko na hizo sessions, ninawafundisha kuwa mbele ya kamera, kushika lines, huwa nawasaidia. Na pia huwa ni jukumu langu nikienda set, najua wengi wanaweza kubali, huwa naitwa mom kwa kila set.
Naam.
Na nikiona mtoto fulani anaenda kombo kidogo namuongelesha.
Naam.
Kwa hivyo ila kujitolea kufundisha watu naweza sema nime make your step.
Naam. Na pengine tumezungumzia, ushazungumzia changamoto, si changamoto vile kwa sababu umesema ulikuwa unafurahia. Uigizaji una changamoto zipi? Mtu akitaka kuingia katika uigizaji akae akijua kuna yapi ambayo pengine ni changamoto.
Uigizaji. Changamoto kubwa haswa ambalo tuna lifeel sasa ni vipindi havichukuliwi. So tumetengeneza pilots nyingi ambazo uko excited, unajua hii pilot, basi inachukuliwa na KTN. Kidogo after umengoja, umengoja, mwaka imeisha, mwaka mwingine umeisha, unasahau hiyo pilot, unatengeneza nyingine. Tuna changamoto la, tuseme kwa hii field yetu kuna ukosefu wa nafasi ya ku-air vipindi. Na pia changamoto lingine ni malipo pia sana sana yanachelewa na pia hayakufikii kiwango kile ambacho pengine ungependa. Lakini kwa yote mengine si mbaya.
Kwa mtazamo wako unafikiria ni nini ambacho kinapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba vipindi ambavyo vipo vinapata pahali ama kwenye runinga ama popote ambapo mngependa viwe? Kuna lolote ambalo ungependa kusema linafaa kufanywa ambalo halifanywi?
Nadhani ningependa kusema kama vile government imesisitiza 60% ikuwe local programs. Kama tungepewa nafasi kukuwe na kila wakati, kila siku kuna vipindi kama viwili, maybe comedy na drama, ambayo inaonyeshwa kwenye kila TV station.
Naam. Naam.
But pia nashukuru Mungu kwa vile tumefunguliwa hizi channel za YouTube. Sasa hiyo ndio njia pia watu wamechukua.
Naam.
Unatengeneza clips unaweka kwa YouTube.
Naam, so inapaswa iwekwe hapo ndo watu waendelee. Alafu kuna mmoja hapa ambaye hajasema jina, ameuliza kama una familia.
Watu waendelee kuona. Nina familia, nina kijana moja ambaye anafikisha 18 years next month.
Naam. 18.
18 years in May.
Na nikikuuliza kwamba una umri wa miaka mingapi, sijui kama ungependa kusema ama hilo ni pass.
Oh, 16 till I die. Lakini Of course ukipiga hesabu ya kutoka 90s nimefikisha 40.
Naam. Umefikisha 40. So wewe umebaki 40.
Wacha nibaki 40 hapo.
Hauongezi, haupunguzi.
Nitaongeza, kupunguza hapana nayo.
Ehe.
Kuongeza sitapunguza.
Unajua tupunguza. Nakuwa 42, akiulizwa tena siku nyingine ako 41, anarudi 36, kulingana na ni nani anamuuliza.
I think ikifika wakati mwingine nimekuja kujua kumbe si mtu huwa asemi deliberately. Ukianza kufisha 42 unasahau nilikuwa 42 last year ama niko, unaanza sasa tena kuhesabu.
Lakini kwa nini watu hawapendi kusema umri wao?
Sijui, tutaki kuonekana sisi ni wazee.
Lakini sasa ukikuwa mzee we ni mzee tu. Utafanya nini sasa? Haya, tuachie hapo.
Tafakari hayo.
Tafakari hayo. Basi kuna yeyote katika familia yako ambayo pengine angependa kufuata nyayo zako?
Kijana wangu alikuwa, lakini sasa nadhani uteenager inamsumbua kidogo.
Kumsumbua vipi?
Yani hataki tena, hana hiyo interest sana, lakini ninajua anapenda.
Mbona unasema ni uteenager? Pengine hafurahii, pengine yeye anataka kuwa daktari atibu watu.
Hataki kuwa daktari, anataka kuwa artist wa kuchora.
Naam. Naam.
Na ni mzuri kwenye hiyo. So nina encourage bado artist kuchora na usanii na nini zote ni laini moja tu.
Kuna tofauti gani kati ya uigizaji enzi zile na sasa, ama waigizaji?
Wow.
Tunazungumzia uigizaji na vile vile waigizaji. Wanafanana ama kuna tofauti kubwa?
Nadhani kuna tofauti kubwa sana kwa sababu enzi zetu haswa tuseme, wacha niseme wakati tulipokuwa tukiigiza mambo yalikuwa tofauti sana. Kama kamera ikiwa set na uanze mahali laini yako itapotea, itamaanisha uanze tena mwanzo. Na hiyo kwanza kasri lilikuwa linamsumbua sana wakati tunasoma script, alafu anafika katikati na script za City zilikuwa ndefu sana, anafika katikati, laini imepotea na imepotea, tunarudi tena mwanzo.
Aha. Naam.
Lakini sasa mambo yamekuwa digital, so tunafika mahali cut, alafu naambiwa pick up. Hiyo huwa mimi inanipa starehe sana, sababu sasa sibidi kurudi tena.
Naam. Alafu watafanya editing.
Watafanya editing. Tofauti nyingine ni kwamba tukishoot Tausi tulikuwa hata na kamera tatu. Kwa hivyo take hata ingekuwa moja, hatungeshinda tukirudia rudia. Kwa sasa tunatumia kamera moja. So kuna ile long shot, medium, close up. Sasa zinakuwa takes nyingi, unakuta umechoka, take moja itafanana na nyingine, kuna line pengine umekumbuka punchline na hukuiweka kwa long shot. So kuna changamoto nyingi. Hapo ni wakati tuseme kwa uigizaji. Kwa waigizaji ninaona tofauti kubwa. Sisi tulikuwa na, sijui kama niseme heshima ama tulikuwa na discipline. Tulikuwa Kibwana alikuwa anatupa nidhamu.
Nidhamu. Naam.
Tulikuwa tukifika rehearsal ilikuwa ni lazima. Pengine tungefanya hata rehearsal mwezi mzima kabla tuja record. Siku hizi ninapigiwa simu usiku, so Peris nikutumie script kwa email na kesho asubuhi 7 ninafaa kuwa kwa set. So kuna tofauti. Sasa siku za kwanza kwanza ilikuwa inakuwa ngumu sana kwangu, lakini sasa nimezoea.
Naam, naam. Na tukimalizia uhusiano wako na waigizaji ambao ni chipukizi wa sasa, uhusiano wenu ni upi? Wanaona kama mmekuwa sana nyinyi wazee ama mnashirikiana vizuri? Na nyinyi pia mnaona kama hao ni watoto ama mnashirikiana vizuri?
Kwangu ningesema huwa wananichukulia kama mama. Kwa kila set nikienda huwa nabaki tu mimi ni mama.
Naam.
So wana hiyo heshima ya kwamba nilikuwa na pia miaka yangu pia wananipa heshima.
Naam.
So.